Bana, masaa machache kuelekea uzinduzi wa kanisa Wakawaka Church. Naitwa Ubeni Miti Mingi, ni Rabi TV na niko na Nabii Tumaini Wakawaka. Niko nafanya naye interview hapa kufahamu kuhusiana na kuelekea uzinduzi wa kanisa ambalo linaitwa Wakawaka Church. Bila shaka umewahi kumfahamu Tumaini Wakawaka, na ukitazama na taa zake inawezekana umekutana naye kwenye shughuli nyingine za uimbaji na maeneo mengine kadha wa kadha, lakini leo tunazungumza kuhusiana na uzinduzi wa Wakawaka Church. Nimkaribishe kwanza kusalimie mtazamaji, alafu nitazungumza naye kuhusiana na kuelekea uzinduzi. Yapi hasa ambayo tunapaswa kuyafahamu? Kanisa liko wapi? Itakuwaje? Utaratibu wa ibada utakuwaje? Mimi nimesikia kutakuwa na supu mlangoni bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Majina yako kwanza yenyewe yale ambayo ulipewa na wazazi wako, tukiacha hili la Wakawaka, unaitwa nani?
Naitwa Tumaini Mufumu. Hilo ndo jina langu halisi, Tumaini Mufumu.
Sawa, hii Wakawaka imetoka wapi? Zilianza taa kwanza alafu likaja jina Wakawaka, au ilianza Wakawaka kwanza alafu ukaamua uweke kionjo cha taa ambazo sasa zina Wakawaka?
Hii Wakawaka nimepewa na jamii. Kila mtu ambaye hajawahi kuiona hii taa akiiona na nita Wakawaka. Kwa hiyo nikaamua kulipitisha hilo jina. Kwa hiyo hilo jina nimebatizwa na watu tu, jamii inayonizunguka kutokana na hizi taa za umeme. Kwa huu ni umeme nimetengeneza, ni ubunifu ambao lengo lake ni kunitangaza ili niweze kulihubiri neno la Mungu.
Sawa, tunahitaji kufahamu kuelekea uzinduzi wa kanisa. Wewe ndio mbeba maono. Hebu tuambie, wewe ni mwimbaji lakini wazo la kufungua kanisa lilianzaje?
Wazo la kufungua kanisa limeanza tangu niko tumboni kwa mama yangu. Nakumbuka wakati niko tumboni niliwaza sana nitakapokuja duniani nitafungua nini? Kanisa. Wazazi wangu wanakumbuka nilipokuwa mdogo nilikuwa nachukua kanga za mama, shuka, natengeneza kanisa, wadogo zangu ndo waumini. Kwa hiyo nilikuwa napata kitu cha kutengeneza kanisa na nikatengeneza nyimbo za kumwomba Mungu niweze kusimamisha kanisa kwa ajili ya kuleta watu kwake. Kwa hiyo kuanza kanisa kumeanza nikiwa tumboni, nikiwa mdogo. Kwa hapa ni maono tu yanatimia, ila sikujitangaza kama hivyo, nilijitangaza sana kama mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Kwa hiyo kumbe mambo ya kuwa mtumishi kwa maana ya kuongoza kanisa yalianza na kuonekana ukiwa mdogo, kwa maana ya au mashuka ulikuwa unayafanyaje?
Nimesema nilianza nikiwa tumboni.
Sawa, baada ya kutoka tumboni, si umesema kuna namna ulikuwa unatumia mashuka na nini, unatengeneza kitu kama kanisa kwa wadogo zako.
Ya, nikiwa mdogo nilikuwa na wadogo zangu kama wanne. Kwa hiyo ninawaita ndo washirika hao, natengeneza vitambaa pale, tunaingia tunasali mle, mimi ndo mchungaji. Ni kitu ambacho kipo ndani ya damu. Yaani tukienda kupimwa kwenye hospitali, wakichoma sindano, cha kwanza wataona kwanza kanisa, watamuona Yesu, afu ndo wataona uimbaji, hivyo.
Kwa hiyo huduma ya kanisa ndio ilikuwa kwanza kabla ya uimbaji, sio?
Ya, huduma ya kanisa ndio inaubeba uimbaji. Uimbaji umo ndani ya kanisa.
Umefanya huduma ya uimbaji kwa muda mrefu, kwa nini ya kanisa imechelewa kidogo?
Ya kanisa wakati wa Bwana ulikuwa haujafika huu ambao umefika sasa hizi wa mimi kufungua kanisa. Lakini nilikuwa nikihubiri, nikifanya huduma na hudumia watu na alikuwa nahubiri maeneo mbalimbali, ila kusimama mimi kama mimi wakati wa Bwana ndio huu.
Sawa, tuzungumzie watu wanasema Wakawaka ni mwimbaji, lakini sasa hivi tunatambua wewe ni nabii, mchungaji ni nabii. Tuzungumzie hivi vyeo viwili ambavyo sasa tunakwenda kuvitambulisha kwa mara ya kwanza, mchungaji na nabii Tumaini Wakawaka. Hivi vingine vimeanzaje? Pia ulipewa na watu au ilikuwaje?
Hivi vya uchungaji na nabii? Hapana, unabii nao nimeanza tangu mdogo. Maana Mungu alikuwa ananionyesha vitu tangu niko mtoto, sijajitangaza tu vitu vingi. Kwa mimi ni nabii, kwa Kiingereza ni prophetess. Kwa hiyo na huduma ya kinabii, huduma ya kichungaji. Lakini nataka niseme kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Waimbaji wengi wamekuwa wakifungua kanisa kwenye mialiko muone. Kuimba ndo kaacha. Mashabiki kumbuka washabiki hawakupenda kanisa mwanzo, walipenda uimbaji wako. Sasa unatakiwa muimbaji usiache ule uimbaji wako, ili wanaokufuatilia kwenye uimbaji, waliokupendea uimbaji, wakufuate kiuimbaji huo huo kwenye kanisa lako. Ndio maana ukaona waimbaji wengi wanafika wakati fulani wamefungua kanisa halafu wamepoa.
Ni kwa sababu waliamua kusitisha huduma ya uimbaji. Kwa mimi sitasitisha uimbaji. Ukinialika nakuja naimba, naimba kwako, natumika, nakimbia kanisani kwangu na hudumu. Yaani lazima nifanye kila kitu. Sababu kwenye uimbaji umewekeza mashabiki wengi, unawapotezaje ghafla?
Kazi iendelee.
Kazi iendelee na Mama Samia wetu tuliyepewa na Mungu.
Uimbaji unaendelea na unabii nao unaendelea.
Yeah, unaendelea. Na watu watakaokuja kwenye kanisa letu watatendewa mambo makubwa na Mungu wetu. Na watu watakaokuja kwenye kanisa hili, mimi sitaki injili feki, sitaki maombezi feki. Mtu akupige paji la uso uonekane kama umeanguka mapepo. Mtu anakusukuma kwa nguvu zote, unashindana naye, anakupiga mtama uanguke, uonekane. Hapana, Mungu anaweza akatenda hata kama hujaanguka. Maana Mungu anatenda ndani ya moyo wa mtu. Au ukianguka automatically tutajua tu huyu kaanguka. Sio mpaka mtu asukumwe, hapana. Mwingine anakukuna mishipa ya fahamu. Yaani utikisike tu uanguke. Hapana, injili feki. Na hapa tutafundishana injili ya kweli na maombi katika roho na kweli. Waislamu wamezoea kuabudu hivi, nadhani wanaruhusiwa kwa wale watakaokuja kwangu wanaruhusiwa kufanya hivyo, waabudu. Waabudu Mungu. Unaisali Kikatoliki, una rozari yako, we njoo shika hiyo rozari yako, lakini karibu kanisani kwetu unaabudu kwa uhuru. Wewe unaitaka kupaza sauti, paza. Unaitaka kukaa kimya, kaa. Yaani nataka watu wahubiri kwa uhuru, wapate hamu ya kuongezewa muda wa kumwabudu Mungu.
Sawa, kuna swala la supu alafu kuna swala la soda. Uzuri mimi nimepata mwaliko mapema na nimejua kwamba Wakawaka Church nikifika tu mlangoni pale napata supu. Alafu ikitokea ibadani nimesinzia kidogo napigwa soda na maisha mengine yanaendelea. Nataka kujua na hili swali nauliza kwa niaba ya watazamaji wengine ambao mimi niliwahi kuwashirikisha kuhusiana na Wakawaka Church. Wakaniambia bana, tunataka kujua kwamba hiyo supu tunatakiwa tuje na chapati zetu au inakuwaje?
Okay, utaratibu ambao nimejiwekea katika kanisa hili nikiwa mbeba maono wa kanisa hili, kabla hujaingia ibadani utakuwa unapata supu ya bure mlangoni. Simaanishi supu tu, kuna siku nyingine tutabadilisha vyakula, ila sana sana ni supu ya bure mlangoni, mchuzi mzito ambao haujaongezwa maji, nyama ya kutosha ya ng'ombe, na hawa unawaona nyuma yangu ndio tutaenda nao machinjioni. Machinjio yapo Kimara, mengine yako Ilala, ambapo nimeshafanya hizo kazi zamani. Kwa hiyo tutapata nyama usiku pale ya bei poa. Kwa hiyo utapata supu ya kutosha. Ukisinzia ibadani tunakuamsha na soda baridi, uamke usali. Hatutaki mtu alale ibadani.
Inaonekana kama ni kanisa ambalo halitaki kumkwaza mtu. Kaa uenjoy na Bwana.
Ya, tunataka uenjoy na Bwana, ucheze, uenjoy, ufurahi. Kauli mbiu kwa ajali yatima, wajane, walemavu, wasiojiweza. Kila mwaka kutakuwa kuna siku moja nitakuwa nawaburudisha tu, yani wenyewe wanastarehe hiyo siku, alafu watu wanawapa zawadi zao kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio jambo kubwa zaidi litakalokuwepo katika kanisa hili.
Sawa, umesema mtakuwa mnahudumia yatima, wajane na kadhalika. Mimi binafsi nimekutana na wewe mahali fulani ukiwa unazungumza na watu kwa habari ya kusupport ama kuunga mkono huduma katika kusaidia wasiojiweza. Hii nayo imeanza kipindi gani?
Kwa kweli najua tabia ya mtu anasemaga haibadiliki, kibadilika ni bahati. Mimi tangu mdogo nasaidia yatima na wajane. Mkimuona mtoto wa mitaani, niliwasaidia sana zamani ni watoto wa mitaani. Na moyo unauma, natamani kuwajali wale watu. Kwa hiyo nina moyo huo tangu nikiwa mtoto mdogo.
Sawa, kwa hiyo lengo la Wakawaka Church, kwanza watu wamwabudu Mungu kwa furaha, hilo ni moja, lakini pia kusaidia yatima, wajane na wengine ambao wana uhitaji. Mambo gani mengine ambayo tunapaswa tuyafahamu kuhusiana na Wakawaka Church, ikiwemo pia tujue location, kanisa litakuwa wapi, maana watu wanataka kuja Wakawaka Church.
Kanisa lipo garage. Kama unatoka Buguruni shuka garage. Kama unatoka Ubungo shuka garage. Ukishuka garage utaiona sheli. Ukiiona sheli, fuata ule ukuta wa sheli unapoenda. Ufuate mpaka mwisho. Ukifika mwisho, kata kushoto utaona geti jeusi ndio umefika. Ama ukifika mwisho wa huo ukuta wa ukuta wa sheli, mwisho wake uliza watu wa pale, Nabii Wakawaka yuko anapatikana wapi, utaonyeshwa pale. Lakini na Penda kuwapa kipaumbele vipofu, yani walemavu. Mtawakuta wamekaa mbele ya kanisa.
Kwa hiyo walemavu na wenye mahitaji mbalimbali watapewa kipaumbele zaidi kwa maana ya kukaa mbele ili waweze kusikiliza vizuri neno la Mungu na kuhudumiwa kwa namna nyingine. Kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba ni kanisa ambalo halitachagua muumini gani aingie. Yeyote, muhimu tu anakuja kupokea injili ya Yesu Kristo. Tuna madhehebu tofauti tofauti na kila dhehebu lina utaratibu wake wa ibada. Kwako kutakuwa na utaratibu wa namna gani ambao utafiti kwa watu wote?
Utaratibu upo na nina waandaaji mahiri Mungu amenipa kila sekta. Hapa nipo hapa nimechukua tu baadhi ambao kila mmoja ana sekta yake, na hawa sijawachagua mimi, amewachagua Mungu, maana kila niliyemwambia alikubali, hakukataa, na alipoanza kufanya kazi amefanya kwa ukubwa zaidi. Hapo nyuma utamuona kuna afisa matangazo, yeye alipopata hiyo nafasi ameandaa mpaka watu wa CRDB, Vodacom, watu mbalimbali watakuja pale kuombewa kazi zao. Lakini kuna bodyguard hapa, kuna kiongozi wa mabodyguard naye ameshaandaa mabodyguard kama 10. Yaani wote hapo nawaona kila mtu ana sehemu yake. Yeah. Na huyu kuna mwingine utamuona hapa, yeye anasimamia wale habari za ndoa na kuwafanyia counseling makahaba. Kahaba mmoja mmoja ambaye anakubali kuokoka, anataka apewe mtaji, kahaba nitampa mtaji, nitamwezesha, nitamsimamia, sidhani kama ataendelea na ukahaba. Kwa nitaokoa kahaba mmoja mmoja.
Lengo kuwavuta watu kwa Yesu.
Lengo ni kuwavuta watu waje kwa Yesu.
Kwa hiyo hii timu hapa kuna ambaye atashughulika na kufanya counseling kwa watu wa namna hiyo, makahaba, ili warejee kwa Yesu, lakini pia wasaidiwe kiuchumi. Umezungumza kuhusiana na bodyguard. Hawa mabodyguard kazi yao kubwa itakuwa
Yaani mimi hapa niseme tu, ni bora waongee huko nyuma, kila mmoja ajielezee na wasaidizi wake nyuma yake na mambo yanayoendelea atakwambia tu.
ajielezee majukumu yake. Sawa. Jamani, mimi nataka nianze na bodyguard. Nimeona nianze na bodyguard. Bodyguard wako wangapi waliokuja leo?
Mabodyguard waliokuja leo ni wachache. Anataka aongee mwenyewe kiongozi wa hilo jopo.
Sawa, bodyguard usogee hivi kidogo. Dada Tumaini unaweza ukarudi hivi kidogo alafu ili tuonane vizuri. Njoo kwa hivi. Njoo kwa hivi tutazame na kamera yetu pale.
Mpisha kae kabisa.
Sawa, unaweza kumpisha ili tuzungumze.
Naomba ukae wewe, mimi
Sawa. Wewe utakuja kutuhitimishia. Sawa. Mtazamaji, nazungumza na mabodyguard ambao watakuwepo pale Wakawaka Church. Bana, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Amir Seman.
Swala la bodyguard ulishirikishwa muda gani na Tumaini?
Ni muda mrefu sana.
Ni muda mrefu. Na ukaona ni moja ya majukumu ya kwenda kulinda watu pale.
Ndio, sababu nafanya kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Sasa utakuwa unalinda kuzuia nini?
Sehemu yoyote kwenye ulinzi unahitajika, hata ukiwa nyumbani kwako lazima kuwe na ulinzi kwanza. Kwa hiyo nalinda vitu ambavyo kutokana na watu wahusika waliozunguka pale. Hususan usalama lazima uwepo.
Sawa, kwenye timu yenu wewe ndio kiongozi timu ya mabodyguard?
Yeah.
Hasa hasa mtakuwa mnazuia mambo. Nafikiri mambo yanayohusu mapepo tutakuwa tunayakemea, eh? Kwa hiyo bodyguard pale atakuwa anashughulika na wale ambao wanakuja kimwili. Sasa ukija hovyo.
Hapana. Nabii anahitaji ulinzi baada ya kutoka kwenye mazingira hayo ya kuwepo. Kuongea si mwepesi sana, utanisamehe kidogo.
Sawa, nashukuru pia kwa maelezo hayo kama kiongozi wa mabodyguard. Sawa, unaweza kupisha. Tuambie.
hawa ni wanafanya kazi kama mabodyguard wengine. Hata kwenye nyumba ya Mungu kuna wakati shetani anajihudhurishaga na anaingia kwa siri pale. Kwa hiyo ikitokea pepo fulani limetoka kwa mtu likajitokeza likajitokeza kwa umbo, hawa sasa watadili nalo.
Subiri, subiri. Kwamba tumekukemea, umetoka sasa unaanza kupiga watu ngumi.
Sisemi mtu, kuna mtu pepo huwa liko ndani ya mtu, linakuwaga ni lilimo ndani, halionekani. Sasa likijidhihirisha likaonekana pale, hawa utawaona wanavyolishughulikia.
Sawa sawa. Njoo, njoo. Mtu ambaye atashughulika na makahaba yuko wapi? Sawa, jamani, Wakawaka Church wamejipanga, sio mchezo, ni kusaidia jamii kimwili lakini pia kiroho.
Tufahamu kwanza majina yako.
Kwa jina langu naitwa Teopista Michael Makengo.
Wewe ndo nilikwambia nimependa dress code. Umewaka kama Wakawaka Church.
Haleluya. Amen.
Sawa, majukumu yako ni yapi?
Majukumu yangu mimi nipo katika ndoa na wale ambao makahaba watakao kuja ambao tutakaa nao, tutawakanseli vizuri, kwa sababu unajua sio kama wote wanapenda ukahaba. Wengine ni shida, changamoto. Kuna wengine wanaenda pale wana ndoa zao, unaweza kumkuta mwanaume uwezo hana, hajui kutafuta maandazi, hajui kutafuta vitumbua, yupo yupo. Sasa unaweza ukamkuta mwanamke kwa akili yake mwenyewe unamkuta anajiongeza, anaenda mahali pale kwenda kufanya hayo matukio.
Sawa, ongeza sauti kidogo.
Nasema kuna baadhi ya wanaume wengine unaweza ukawakuta hawana kifedha vizuri. Wanawake ni wanawake ambao wa kujiongeza. Lakini sasa katika kujiongeza kule ndio ukamkuta anaenda ile sehemu, na ile sehemu unajua sio sahihi, lakini kwa sababu ana majukumu ndani, hela hana, lakini yuko katika ile sehemu ili utafutaji familia ipate kula. Lakini kahaba huyu ukimwezesha anaweza akatoka yale maeneo akaenda akafanya hata ujasiriamali. Kwa hiyo nabii wetu huyu ndio anakutana na watu wa namna hiyo ili kuwatengeneza, kuwapa mitaji.
Mtakuwa mnasubiri waje kanisani pale Wakawaka Church maeneo ya gereji, au kuna wakati mtakuwa mnapita kidogo, kuna mitaa uwanja wa fisi si wapi na nini?
Hapana. Nasema injili inatakiwa iwafikie wale ambao hawajafikiwa. Sasa sisi tutawafikia. Yule atakaye kuja kanisani tutamhubiria. Pia tuweza, Mungu anatoa maono. Kama umesukumwa kunyanyuka na kwenda kuwahubiria pale, lazima Mungu anakupa nguvu na kuwahubiria pale, na wakatoka na wakaja kanisani. Inawezekana. Roho Mtakatifu akiwa ndani, inawezekana. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Amen.
Sawa, kwa hiyo hiyo ndio huduma kwa hawa ambao ni makahaba. Aha. Na nabii, kutakuwa na huduma kwa wale wenye changamoto za ndoa? Mtu mambo ndio ehe. Sawa, hebu afisa ndoa tuambie hapo. Siku hizi mambo ya ndoa yamekuwa mtihani kwelikweli.
Tena ngoja nikae vizuri katika ndoa. Kiukweli ndoa zina changamoto. Tunapofunga ndoa kanisani huwa tunafunga kwa upendo. Tunafurahi. Lakini tunapoingia ndani ya nyumba huwa ni moto, hauzimiki. Yaani ule urembo wa nje wote unaisha. Ndani unaonekana takataka. Na kuna wakati mwingine mwanaume anaweza kukwambia, na wewe si nenda katafute, kwa sababu umezoea kupokea. Lakini kama we mwanandoa ni mjasiriamali, ile ndoa yako utasimama nayo. Kikubwa ni heshima, kuheshimiana. Kimfano, wamkuta mtu anafanya kazi akiwa na kimada nje, hela zake zote zinaishia nje. Lakini kuna mwanamke huyu kakaa nyumbani, ana mikono, ana miguu, anamtegemea mwanamume arete. Yule mwanaume tayari kashakamatwa kule. Sasa wewe kama mwanamke hujajiongeza, lazima ndoa yako inakuwa ina changamoto. Na wanaume sasa hivi wengine baadhi wameshazoea kulelewa. Sasa akiwa na mwanamke ndani kamweka, hajishughulishi kuuza mboga, kuuza dagaa, ni changamoto kwenye ndoa. Kwa hiyo ushauri, wewe mwanandoa ambaye unajua umewekwa, una mikono, una miguu, kuanzia sasa hivi anatakiwa anyanyuke, afanye biashara aina yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya mwanaume anaenda nje, anahudumia kule kila kitu kule, lakini maisha ya kule kwa kimada yakishampiga, anarudi kwenye hii familia ambayo ni dhaifu, haina kitu. Sasa yule mama wa watu ndo unakuta sasa ndo anaenda hizo sehemu ambazo hazitakiwi. Mwanaume kasharudi hana kitu. Ana watoto, ana familia. Kipindi yupo kule alikuwa haleti kitu cha aina yoyote. Lakini sasa kashaingia hapa, anamletea tena mwanamke changamoto, ndo anajishughulisha tena kwenda sehemu nyingine tena.
Kwa hao wote wakija Wakawaka Church watasaidiwa ushauri, lakini pia kusaidiwa kuona wataanzisha biashara gani na mambo kama hayo.
Ni kweli, kwa sababu kuna wengine wakikosa ushauri wanaweza wakaingia sehemu mbaya. Na kuna mwingine anaweza akakaa kwenye ndoa na lazi apigwe mpaka afe, akatwe mkono, anaonekana na familia, mwanaume kashamterekeza. Sasa huyu mama kisaikolojia anaweza kumkuta akaweza hata akachanganyikiwa au akajiua.
Au akajiua.
Ndio wale wanaopita barabarani anaongea peke yake, haelewi.
Anaongea peke yake. Wakija Wakawaka Church.
Akipewa ushauri na akipewa na mtaji, huyu mtu atasimama na anaweza akamshukuru mpaka yule mtumishi aliyekuwepo pale ndani ya kanisa, kwa sababu amemuokoa.
Asante sana afisa ndoa.
Amina, nashukuru.
Aha. Kumbe ni mwimbaji pia. Tueleze ya uimbaji kidogo.
Kwa jina langu ni naitwa Teopista, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Sauti kidogo, unaitwa?
Kwa jina langu naitwa Teopista Michael Makengo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia nina nyimbo zangu YouTube. Namba yangu ya simu ni 0621 300, yani 300 775.
Irudie tena kwa utaratibu kidogo.
Kwa jina naitwa Teopista Michael Makengo. Namba yangu ya kunipata YouTube ni 0621 300 775.
Jina ambalo unapatikana YouTube?
YouTube natumia Teopista Godfrey Makengo au Teopista Makengo, utanipata.
Asante sana.
Amina, nashukuru.
Kidogo atupe akapela kidogo. Kidogo. Kuna waimbaji wengine? Sawa. Kidogo tu.
Haleluya. Ndani ya Yesu nawashangaza, ndani ya Yesu nawashangaza, nazidi kustawi ndani ya Yesu.
Asante, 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 asante. Ehe, huyu ni afisa ndoa. Kuna afisa mwingine?
Kila mtu hapo ni kiongozi.
Jamani, anayefuata mwingine. Sawa, nimezungumza na kiongozi wa bodyguard, naamini nitapata nafasi ya kuzungumza. Nimeambia bodyguard wako watatu, kwa bado wawili, lakini kuna mwingine hapa. Niambie dada, unaitwa nani?
Asante, jina langu naitwa Miss Lucretia, ni afisa matangazo katika na kanisa la Wakawaka.
Afisa matangazo. Mambo ni moto yanawakawaka.
Mambo ni moto yanawakawaka. Kwa kweli tuko hapa kwa ajili ya kuwakaribisha katika siku ya uzinduzi wa kanisa letu. Ni kanisa ambalo litakuwa linahudumia watu kiroho na kimwili. Kwa hiyo ni mchungaji amepewa maono kupitia ile taa yake ambayo inawakawaka, na ndio maana tukaita kwamba kanisa la Wakawaka. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote kuja siku ya kesho ili waje kupata hiyo huduma ambayo tunaitoa. Kwanza tumesema tunalisha kiroho na kimwili, lakini mimi nafasi yangu sana sana kutakuwepo na matangazo. Mtu kama una tangazo lako, unataka kufikisha ujumbe kwenye jamii, tunakaribisha, kwa sababu na mimi na nyie pia mtakuwepo. Mtu akija na tangazo lake pale, atapewa muda, ataongea. Kwa hiyo ni kanisa ambalo ni la kipekee sana, kwa sababu sijaona kanisa lingine ambalo linaruhusu matangazo kanisani. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili hiyo. Ukitaka kuleta tangazo lako na kukaribisha sana. Mbali na hivyo, mimi ni coach na
Kochi wa nini?
wa mpira wa miguu watoto wadogo.
Aha, wewe ni kocha. Basi sawa, sisi tuna kipindi hapa cha sports, tutakukaribisha siku moja.
Asante sana, nafurahi.
Na wewe unaimba?
Hapana, mimi naandika.
Unaandika lakini pia ni kocha. Bana Fred, huyu tutakuwa na jambo naye baadaye. Sawa, afisa mwingine? Afisa mwingine? Wakawaka Church hawataki mchezo kabisa. Si ni wewe? Hutaki kutaja namba ya simu, sawa? Karibu, wewe ni afisa wa nini? Kaa hapa tuzungumze. Kaa hapo tuzungumze. Jamani, haya ni mambo ya kuelekea uzinduzi wa Wakawaka Church. Naitwa Ebeni Mitimingi, niko na timu nzima ya Wakawaka Church. Tuambie majina yako.
Ninaitwa Agata Frederick Mtoi. Mimi ni mwenyekiti wa wamama katika kanisa la Wakawaka Church.
Sawa, wewe unaimba au ni mwenyekiti tu?
Mimi ni mwenyekiti lakini pia ni mtunzi na ni mwandishi mzuri wa script upande wa sanaa ya maigizo. Pia ni mama wa masingle mama, yani ni mtu ambaye nafundisha mama masingle. Tuna muunganiko wa East Africa, Kenya, Congo na hapa kwetu Tanzania.
Sawa, jamani, masingo madha wote mkifika Wakawaka Church mna jambo lenu pale. Namba yako ya simu watu wanakupataje?
Okay, wananipata kwa namba 076294 86 na 62 mwisho.
Sawa, asante sana.
Asante, nashukuru.
Afisa mwingine jamani, afisa mwingine yuko wapi? Aha. Unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Vincent Yohana Mutwe. Ni mwanachachi.
Nafasi yako?
Nafasi yangu mimi ni kama kada, afisa matangazo wa msaidizi wa chachi.
Afisa matangazo msaidizi.
Sawa, watu wanakupataje wakitaka wanaanza kuconnect na wewe ili kupata huduma zingine kwa ajili ya Wakawaka Church?
Mimi ni mwimbaji binafsi wa nyimbo za Injili. Kwa namba zangu za simu ni 0717 25 09 98.
YouTube wanakupataje?
Vincent Y Mtwe.
Vincent?
Y Mtwe.
Asante sana.
Naam.
Jamani, afisa mwingine? Aha. Sawa, kumbe una wimbo wa kuoa oa. Sawa, hebu tuchapie kidogo.
Yeah. Jamani nitaoa, nitaoa muda ukifika. Jamani nitaoa kwa uweza wa Mungu. Bado kitambo kidogo. Marafiki nitaoa.
Asante, asante. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Angelina Kayoya, ni mwenyekiti msaidizi wa wamama. Sina maneno mengi ya kuzungumza sana, ila ninawakaribisha kesho. Kutakuwa kuna mambo mazuri sana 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 sana. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, nitaongea kwa vitendo kesho.
Waachie sasa watu ambao wanatazama sasa hivi na maelekezo ya mwisho, lakini pia namba za simu ili watu wasikose kesho kwenye uzinduzi, lakini pia utuambie ni saa ngapi.
Kabla sijataja namba zangu za simu, uimbaji siwezi kuacha, nialike popote nitakuja. Mimi ndio nilimba nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno, weka neno litereze taratibu rohoni, Zuena siku na hubiri neno. Yeah, YouTube Tumaini Wakawaka. Kwa sasa naitwa Malikia Nabii Tumaini. Kauli mbiu ya Wakawaka Church, tuna salamu yetu. Ukifika pale kanisani usisahau kusema kwa Yesu tunaitikia kwa Yesu tunawakawaka, tunawakawaka kwa Yesu.
Tunawaka waka kwa Yesu.
Hiyo ndio salamu yetu. Kauli mbiu, kanisa linajali yatima, wajane na walemavu wenye mahitaji maalum. 0719 86 26 13. Yaani hii ndio namba ya kanisa. Usipoipata hii, hao waliotaja pia unaweza ukapiga namba yoyote watakuleta, ni mahali sahihi. 0719 86 26 13. Msiojua Kiswahili na wale ambao wana matatizo ya kutokusikia, utasikia kuanzia saa hizi. 0719 86 26 13. Karibuni sana, kanisa letu sio la maigizo, mtaenjoy.
Kuna swali nataka nimuulize mwenyekiti wa mama. Mwenyekiti, nimesikia kwamba kuna mtu atakuwa anahusika na kupepea, kupamba na nini.
Ndio yupo kama unavyomuona huyu hapa.
Ah, ndio huyo eh?
Na sio kwamba ni yeye peke yake, wako wawili, sema kutokana na hali ya hewa ya mvua ameshindwa kufika. Kwa hiyo huyu atakuwa yuko karibu sana na Malkia Wakawaka wakati anampepea ile makeup isiwe inatoka. Kwa hiyo kazi yake ni hiyo.
Na kufunga funga taa hizi.
Pia anahusika na yani kumweka vizuri Malkia Wakawaka kuanzia chini mpaka juu.
Sawa, asante sana.
Asante, nashukuru.
Mhusika unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Eliet Lucas.
Nakutakia kazi njema ya kumpepea mtumishi.
Nashukuru.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Huu mwaka ndo mwaka wa kusali, yani watake wasitake watatuona mbali. Huu mwaka nanunua gari la washirika. Huu mwaka najenga kanisa huko Tandika. Usiache kutazama Rabi TV kwa taarifa na matangazo mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako Malkia Tumaini Wakawaka.